Ayuha almustami'una alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ama leo tunakukaribisha katika chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV. Karibu sana. Insha Allah, nukta muhimu ambayo leo tungependa kuzungumzia ni kuhusiana na mwezi tuliokuwa nao, ni mwezi wa Rajab. Panasema ya kwamba Rajab ni ibarat an thalathati ahrufi, ni ibara ambayo imefungamana na harfi tatu, baina arrau wa jimu wal ba'u, kuonyesha ni Rajab. Arrau rahmatullahi alladhi tanzila ala ibadihi almu'minina, ni rahma zake Allah subhanahu ambazo zimeenea kote duniani kwa waumini, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wajim jurmul insan, kuonyesha ni madhambi ya mwanadamu. Baina rahmatullah wa jurmul insan, lakini walbau wasema birrullah, ni wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha baina rahmatullah wa birrullah, hivi viwili vinashirikiana kusaga hii jurmul insan, madhambi ya mwanadamu. Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, nataka mimi nijiulize, nawe pia ikisha ujiulize, kutoka Ramadhani ya mwaka wa jana mpaka kuja hapa tulikofika, machafu mangapi umeshayafanya? Kwa kuyatizama haya, fanya wema na ihsan na mazuri katika mwezi wa Rajab na miezi mingine isiyokuwa ya Rajab, kwa sababu tuambiwa ya kwamba ikrimu Rajab, fanyeni takrima, manake mazuri na mema katika mwezi wa Rajab. Lima, kwa nini? Yukrimukumullahu yawma alqiyama alfa karama, subhana, tafanyeni nyinyi takrima siku ya Kiyama kwa maelfu na maelfu ya takrima. Kwa kumaliza katika nasiha yetu ya leo, naomba njinasihi nafsi ya kwangu na kunasihi wewe. Subhana taala asema katika hadithi al-Qudus, man qala fi Rajab alfa marra, mwenye kusema katika mwezi wa Rajab mara 1000 maneno haya yafuatayo: astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Haya maneno ni haya: astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Ukatamka haya mara 1000, anasema mtu huyu la uadhibuhu, sitomuadhibu katika kabri yake. Fa in uadhib au in uadhibu, lao nitamwadhibu mja wa sampuli hii, falastu bi rabb, basi mimi si mola wake. Kuonyesha Rajabu min al-ashhuri al-hurum, ni katika miezi mibora. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, kuonyesha kwamba hisabu ya miezi katika mwaka iko 12. Miongoni mwayo subhanahu asema akaivua miezi minne kuifanya ni miezi bora mno, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 iko minne ni mibora sana, miongoni mwao ni Rajab. Lakini pia manake Rajab, Dhulqaada mfunguo pili, Dhulhijja mfunguo tatu, wa Muharram mfunguo nne. Sahaba akauliza, ya Rasulullah, ma hikmatuhu, kuna hikma gani hapa katika mwezi Rajab? Asema makhsusun bil maghfira, hii imewekwa special kwa sababu ya kujiandaa na wale wenye kutaka msamaha. Ayuha al-insan, ayuha almustami'una alkiram, tuko katika mwezi na masiku yaliyo bora. Wallahi, tusomeni sana Qur'ani, tutoeni sana sadaka, tuombe sana dua waliotangulia mbele za haki, patanisha waliokosana, fanya kila lilo jema, amka usiku, tatajafa junubuhum anil madaji, hakadha na mengineyo mengi yaliyofanya yaliyojiri, tufanyeni ili mradi tuzipate kheri hizi katika mwezi unaoitwa Rajab. Insha Allah ni eneo la kwanza katika makumbushano kuhusu mwezi wa Rajab. Subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah ma alaina illa albalaghul mubin. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Wa ila liqa.